Watu wengi mnakuwa mnajiuliza kuhusu Shabalala, pengo lake halijafunika, si ndio mnavyosema? Halijafunikwa, mnaona? Mnahisi.
Halijazibwa.
Ndio kufunikwa.
Ndio.
Kuziba sio kufunika. Mimi nikuhakikishie. Kuna game moja ya kirafiki imebaki. Omba Azam aionyeshe live.
Muulize swali moja. Alisema amehamia Yanga.
Nani kamia Yanga? Mpumbavu nini? Mimi Yanga.
Makabeki, ulisema umehamia Yanga.
Mimi kule na kwenda nisikize.
Confess.
Mimi haijawahi kutokea.
Confess.
Nitafutie clip hiyo nimesema nimehamia Yanga, nitafutie nakupa milioni 20.
Ila unawasifiaga Mwijaku.
Namsifia tajiri, mimi nimeajiriwa kule.
Ulikuwa kwa S bwana unasema.
Kuna sehemu ndogo nafanya kazi ya maduka yale. Kwa hiyo huwezi kukataa.
Ni utaratibu.
Kiutaratibu.
Wewe unasifia kazi kwa tajiri.
Nyepesi hiyo.
Ukiwa na Mwarabu lazima umwambie bwana unafanya vizuri lakini kumbe hana timu timu.
Hujawahi kuwasifia kina Pacome.
Pacome mtu mchezaji mnapaka bleach. Shavuka huko.
Lakini anawasumbua.
Mchezaji unapaka bleach? Yuko wapi Aziz Ki?
Anawasumbua.
Niliwaambia umeanza kupaka bleach utakuwa na mpira.
Bwana Mzize amebaki Mzize.
Amzee kabaki njaa.
Eh?
Hela imeongezeka.
Njaa. Yanga walitaka hela kubwa. Ngoja nikwambie, sio wale mwekea obstacle yetu, tuna akili. Waliweka obstacle wakaweka mahela mengi, ufikiri wamemwonea wivu mtoto wa watu, wamemharibia riziki yake. Hata ungekuwa wewe ukimtoa Mzize, ukimtoa subutu, nani alipa Albani?
Lakini sasa hivi analipwa 40 nyepesi.
Wewe unawajua wale?
Yanga
Hawezi.
Nyepesi hiyo Mwijaku.
Mwekea mzigo mzito Mwijaku.
Nakwambiaje, ni maneno ya mdomoni. Watu waambiwa wa print bank statement moja walomlipa Mzize.
ngapi kitaalamu?
Sasa si siri pesa za mchezaji
Ndio wametengenezwa. Wewe pale kuna mtu kazi yake kaekwa na tajiri, kazi yake kupunguza matumizi ya Dar es Salaam African kutoka kwenye kampuni. Yupo ndo kazi yake hiyo.
Ambaye ni
Sitaki kumtaja, utakujaribia bwana.
kwa Mzize hela haijaongezeka.
Haijaongezeka ile ile. Kaambiwa tulia utapotea. Kajengewa nyumba Mburahati basi katulia. Nyumba yenyewe nyumba milioni. Si bora angekuja kwa ndugu yangu Simba angempa kiwanja na nyumba ya ghorofa. Kajengewa nyumba Mburahati, oh ile frame yako ya duka lako tutavunja tutanunua.
Yenye thamani ya shilingi ngapi?
Sasa nyumba milioni 100. Angekuja hata kwa dalali hapa.
Mradi.
Gorofa la bilioni 1.3.
Nukta tatu. Angekuja kwa dalali angempa gorofa afu nenda. Kajengewa nyumba Mburahati Mzize.
No.
Mwijaku wanasema Shabalala kule anaonekana na furaha sana.
Ana furaha Shabalala. Juzi anapita anaonekana anamsalimia tajiri.
Huo ni uongo.
Ana wivu.
Tajiri anamkaribisha kabisa, karibu, uko sawa.
Huo ni uongo.
Tajiri kainuka pale.
Furaha hiyo sijaiona.
Tajiri lakini kamuuliza uko sawa.
Swali, tajiri kainuka.
Hajainuka si heshima.
Sasa ukiona tajiri unasalimia naye hainuki, hajakukubali.
Mpaka tajiri.
Mimi tajiri nikimpa mkono anainuka, unajua hilo?
Yes.
Mara ngapi? Basi ufuatilie peji yangu wewe.
Akufuatilie mtoto huyo.
Au nifuatilie mtoto mzuri.
Kwa Shabalala kwamba hawajamtokea vizuri.
Hani anajuta kaingia choo cha kike.
Mara tajiri kamuuliza uko sawa, kama
We anaripoti kambini tu ratiba ugali marage.
Yote kwa yote tukio limefana unatuachaje?
Tumefana.
Unatuachaje sasa?
Je, sabuni waandishi mpo wangapi?
Waandishi, unatuachaje?
Je, sabuni mpo wangapi?
Tupo 10 tu.
Tunatoa wapi Mwijaku?
Ndugu wangu usije kunidhalilisha. Usije kungoja dalali, usije kunidhalilisha. Usije kunidhalilisha. Wote ndani wa elfu 50 50. Vijana wangu.
Anaweza.
Anaweza, nyepesi hiyo.
Jamani, huyu ni dalali bwana.
Wacha.
Mtu wa kwanza Jeruti alivyotangaza kuwa uzinduzi wa jezi kiingilio ni 250,000, huyu kalipa.
Bingwa kabisa.
wewe umelipa Mwijaku 250.
Mimi hela nitoa wapi ndugu yangu?
Wewe tajiri.
Mimi nalipaje ndugu yangu?
Hujalipa?
Kwa
Mimi ni mwekezaji wa Simba kwa maneno. Unajua thamani ya uwekezaji wangu wa maneno?
Laini.
Bilioni 22. Hebu nipe milioni 1.
Laini, usijali ndugu yangu.
Mwijaku, kuna mtu anatajwa eti kule
Akaunti yako nayo.
Akamwambia hela utaka.
mtandaoni kweli? Kuna mtu anatajwa
Wengi. Kwanza ngoja nikwambie.
Hiyo.
Ngoja nikuibie siri.
Ushamjua anachokwambia
Nishamjua.
unamjua?
Ngoja nikupe siri, ngoja nikupe siri.
Uongo.
Huo ni uzushi.
Mwandamizi upo nje.
Alafu watu watakugombanisha na tajiri. Tajiri sasa hivi yeye anajua alipoipeleka.
Ni kweli.
Ngoja nitoke hapo,
Ni kweli.
Ndio maana alipofika kule Shabalala cha kwanza
kuna nani, kuna interview.
Ndio.
amekutana na ugali, nyama.
Nyama.
Wakati wa wakulaga pilau wali.
Ni kweli.
Jioni mkate wa kumimina. Mchezaji na mkate wa kumimina wapi na wapi?
Kweli.
Sukari nyingi.
Kuna mtu anatajwa mzito.
Nani?
Waga huko akaondoka.
Alafu anarudi huku, hatumtaki.
Kama
Hatumtaki, kashapotea. Kwanza akaunti yake tumeichukua.
Ndiye endelee.
Mwijaku.
Haujui.
Mwijaku.
Haujui.
Mwijaku.
Tumekula kichwa akaunti yake pap. Hatumtaki, ana nguvu sasa hivi.
Mwijaku. Najua Mo Dewji ni rafiki yako, mnazungumza wiki hii, mchozungumza kitu kikubwa kuelekea kwenye Simba Day. Kitu gani ambacho mnazungumza?
Ngoja nikwambie, watu wanahisi Simba inamuogopa Yanga, lakini nikuhakikishie tunamhitaji Yanga kwa sababu kisasi ni lazima.
Ndio.
Tunamhitaji Yanga kwa gharama zozote.
Sasa ni yake.
Kwa gharama yoyote tunamtaka Yanga.
tarehe 16.
Na akitufunga Yanga na tuamke na mtoto.
Nani?
Lakini wakawa wanasema kama mnaikimbia game ya tarehe 16.
Hatuikimbii, tunataka tuwanyoshe. Kuna kisasi, wal kisasi haki. Maana yake kisasi ni lazima kilipwe. Kila mla chake na cha mwenzie pia ndio tunakwenda
Ah,
Kinaliwa.
kukila.
Lakini huogopi.
mtakie
Njia walizokuwa wanapitia tumezijua, mlango waliotokea tunaujua. Niwaambie tunahitaji Yanga haraka sana.
Mara tano mfululizo huogopi.
Nakwambiaje, hii ya mwisho tunahitaji Yanga haraka sana. Niwahakikishie ngao ya jamii. Wakitufunga, wakijaribu hata yani mnaweza mkaingia kwenye game mkacheza 2-1, 3-1. Hakuna cha 2-1. Yani tukipiga 2-2-0 wakitufunga na tuamke na mtoto.
Kikosi wewe Mwijaku.